Jua kwamba wewe ndo wangu. Ah, sura yako. Anyways, brother TID, nitakupigia kabla sijafanya uamuzi wowote kuhusiana na ngoma yako. By the way, naipenda sana that song. Hey, this is your girl Asteria Mvugi. Of course, hii ni AyoTV Entertainment. Issue nyingine inayo make headlines sasa hivi huko mitandaoni ni pamoja na maneno aliyoandika TID Top and Dar baada ya kuiona video ya Quick Rocka na kundi la OMG. Well, sababu ya TID kuandika vile ni baada ya baadhi ya maneno pamoja na melodies za wimbo wake wa Watasema kutumiwa kwenye chorus ya wimbo huo mpya wa Quick Rocka pamoja na OMG na kundi la OMG ambao pia wenyewe unaitwa Watasema. Kupitia ukurasa wa Instagram wa TID aliandika hivi: "What is this? Hivi ndio mnapata magari yenu Quick Rocka na OMG Tanzania. We need to talk. #Watasema. Naomba tukutane Central Police. Huwezi kutumia haki zangu hivi hivi kabla sijafanya kitu kibaya. Nahitaji 20 million compensation." Anamaanisha kwamba anahitaji alipwe kwanza hiyo milioni 20 tu ya makubaliano, ni kabla hajafanya kitu chochote. This song ni awards mbili za Kisima Music Awards 25 in Kenya. You can't just steal it. Unalala ndani leo. Mmesikia maneno ya TID kuhusiana na huo wimbo mpya wa Quick Rocka na OMG. Well, by the way, nimejaribu kucheki na baadhi ya wanasheria niwaulize wanaofahamu kuhusiana na mambo kama haya, mambo ya hatimiliki and stuff like that, vitu vinavyotokea kama hivi. I'm very much sure vitu kama hivi vinatokea vingi. P-Funk alishawahi kuongea kuhusiana na movie ya Queen of Katwe, he had some little issues na Jose Chameleone, lakini pia wasanii wengi, Rihanna pia issue kama hizi ishai kumkuta, Justin Bieber kuna mtu alishai kuclaim kwamba anamfungulia mashtaka kwa sababu ameiba wimbo wake na vitu kama, kwa hiyo cases kama hizi kwenye industry zinatokea mara nyingi sana. Kwa mimi nikataka kujua tu kidogo inakuwaje na kisheria ikoje. Nikaambiwa baadhi ya vitu ambavyo ni very basic ama ndo ambavyo lazima ufahamu kama msanii ni kwamba msanii unayo haki sana ama una haki 110% za kudai haki yako kama wimbo wako ama kazi yako imesajiliwa na baraza husika. Kama hiyo labda kazi ya TID kama imesajiliwa COSOTA. And of course kama Quick Rocka na OMG wamepata faida kutokana na kutumia wimbo wa TID ama kile kibwagizo cha TID na wamepata faida walivyotumia, it means wanatakiwa wamlipe TID. Lakini kitu kingine ambacho nimeambiwa ni kwamba kama TID amepata hasara baada ya OMG na Quick Rocka kutumia wimbo wake, basi inabidi alipwe. Lakini the main thing ni kwamba TID anayo haki ya kudai kazi yake kama imesajiliwa na BASATA. And of course it seems like TID, hakuna mawasiliano kati ya TID na Quick Rocka pamoja na OMG, lakini we are hoping watakaa chini watasolve, and because we know hatutaki kuona, hatupendi, basically myself, AyoTV Entertainment haipendi kuona watu wanagombana tena the same industry. Kwa nini tuwe na don't like that, and we're hoping kwamba mambo yatakuwa sawa. Kwa story nyingine na kali kama hizi, you know what to do. Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Millard Ayo. Yes, hapo chini kama hauja subscribe, ina maana unaona hicho kitufe chekundu kimeandikwa hapo subscribe, kibonyeze. Kibonyeze. Yes, just like that utakuwa umesubscribe. Lakini pia unaweza kukaa karibu na kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat na kila sehemu, kwa sababu I'm pretty much sure utakuwepo huko. Go follow that, follow that. Lakini pia unaweza kutembelea millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Of course unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Mimi naitwa Asteria Mvungi.